Sasa ni nani ambaye alihusika na kumbatiza Yesu?
Maria.
Maria. Asante sana. Conso amesema kuwa ni Maria ndiye alihusika na kumbatiza Yesu Kristo. Okay, Conso, mama yake na Yesu ni nani? Naam?
Yohana.
Abedi TV.
Okay, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abedi TV? Upo na mimi mtangazaji wako Sam Samboy. Nyuma ya kamera anayetuwezesha jambo hili liwe vizuri na lichangamke na liwe na maudambo dambo ni Mr. Santo Santo Santo. Ndio yupo nyuma ya kamera. Okay, kuwa na mimi makini maana leo nimekuletea kitu tofauti sana na kitu ambacho hukuwa natarajia, aidha hukuwa najua kwa kinaweza kikawa. Sasa leo nakuletea. Okay, tupo kwenye kijiji cha Ade, zone ya pili hapa kambini Nyarugusu. Tumekuja mtaa kwa mtaa kwa sababu ya kuonesha vipaji ambavyo vilikuwa ni huvifahamu, vilikuwa ni vipaji ambavyo wewe binafsi usingelitegemea hata kuwa vinaweza vikawapo. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu hii ya Abedi TV, usikose kulike, kusubscribe na kucomment, share kwa marafiki zako, hata waliopo Marekani, hata waliopo Freemason, hata waliopo Ewan, yani eneo yote ya ulimwengu, usikose kushare kazi yetu, maana kupitia wewe ndo tunaweza. Basi leo tumekuja mitaani na tumebahatika kukutana na kijana ambaye ni amejielewa. Nikisema kujielewa, nafikiri unaelewa vizuri.
Abedi TV.
Ni kijana ambaye ameamua kumtumikia Mungu kwenye maisha yake yote, na ameanza hivi bado ni mdogo, ili kesho kesho yake aje kumaliza safari yake vizuri. Na wewe iwe kama funzo kwako. Anaitwa Conso. Ni kijana ambaye amejikita kwenye masuala ya umungu sana, na vile vile huwezi kuamini kwa muda huu ni kondi. Ni kondi na ameongoza kwaya kubwa sana hapa kambini. Ni mshiriki wa kanisa la Parable. Lakini leo utaenda kuelewa ya kuwa hata makondi nao ni mapasta. Utaenda kujua kuwa hata makondi nao wanajua kiundani sana kuhusiana na masuala ya Biblia. Sasa kuwa na mimi mwanzo mwisho ili ujue ni kipi ambacho kinaendelea. Full story ataenda kutugea. Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Freshi.
Upo fresh kabisa?
Ndio.
Okay. Kwa majina halisi ya baba na mama unaitwa nani?
Conso.
Conso. Umeamua kutumia jina ya Conso vile vile hata kwenye masuala ya Biblia, vile vile kwenye uhalisia wako wa maisha, si ndio hivyo? Kwa nini hukuhitaji kuchange jina?
Hamna.
Umependelea hivyo?
Ndio.
Okay. Sasa Conso, ni nani ambaye alikuonesha kuwa una kipaji hicho cha kuongoza kwaya?
Mungu.
Ni Mungu. Ulijuaje kama ni Mungu ndiye ameona kipaji chako? Mm? Okay. Conso anahitaji tumuulize kiundani zaidi ili atuelekeze yeye mwenyewe binafsi. Conso amesema kuwa ni Mungu ndiye aliona kipaji chake na Mungu ndiye alimshawishi Conso ya kuwa ana uwezo wa kuwa kiongozi wa kwaya. Sasa Conso, ni utabiri ndo ulitoka kanisani, aiza mitaani, aiza ni mtu ambaye alikuja akakwambia Conso una kipaji?
Ni utabiri.
Ni utabiri. Okay, vizuri sana. Sasa Conso, tumeshawaambia watazamaji ya kuwa wewe ni mtu ambaye una uwezo na unajua kiundani kuhusiana na Biblia. Sasa ndani ya Biblia takatifu inasema kuwa Yesu alikuwa na wanafunzi ngapi?
Milioni.
Asante sana. Tuwe makini jamani, kumekuja. Conso amesema kuwa Yesu alikuwa na wanafunzi milioni. Okay, katika wale wanafunzi milioni ni nani ambaye alimsaliti?
Yuda.
Yuda.
Okay, tuwe makini sana. Conso yupo vizuri. Kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, utaenda kuelewa ni nini ambacho tunacho hapa. Conso amesema kuwa Yuda ndiye alihusika na nini na kumusaliti Yesu. Sasa ni nani ambaye alihusika na kumbatiza Yesu?
Maria.
Maria. Asante sana. Conso amesema kuwa ni Maria ndiye alihusika na kumbatiza Yesu Kristo. Okay, Conso, mama yake na Yesu ni nani? Naam?
Yohana.
Ah! Imependeza sana. Conso amesema kuwa mamake na Yesu ni Yohana. Ila mtu ambaye alihusika na kumbatiza Yesu ni Maria. Ase, tuwe makini sana jamani. Kuwa na mimi mwanzo mwisho, utaenda kuelewa ni kipi ambacho leo nimekuletea. Asante. Sasa Conso, kwa umakini usiniibie. Hebu tazama mbele kwa tazama kamera huko. Okay. Niambie umevaa nini kwa chini?
Kilote.
Conso amevaa kilote. Jamani, jaribu kuonesha watazamaji Conso amevaa nini kwa chini. Okay, inapendeza sana. Jamani watazamaji, hebu mtazame Conso kwa chini amevaa nini? Je, hiyo ni kilote ama ni suruali? Okay, inapendeza sana. Sasa Conso, kwa juu umevaa nini?
Koti.
Umevaa koti.
Ndio.
Ase, tuwe makini. Conso amesema kwa juu amevaa koti, amemaanisha suti. Alafu juu kwenye kichwa unavaa nini?
Kofia.
Kofia. Inapendeza sana. Jamani, siamini ya kuwa Conso amepita kwenye mtihani wa kuwa pasta ama aje. Asa nahitaji comment yako ndugu mtazamaji wa Abedi TV, utuelekeze ya kuwa kweli Conso anastahili kuwa pasta, aidha anastahili kuwa kondi wa kwaya. Pamoja na yote, tutakuwa pamoja kwenye kipindi chengine cha Abedi TV Jicho la Nyumbani. Basi kama ni mara yako ya kwanza kutazama TV yetu pendwa Abedi TV Jicho la Nyumbani, usikose kulike, kucomment na kusubscribe, share kwa marafiki wako. Ebwane, kama ni hapa TZ, share, kama ni Marekani, kama ni DRC, ebwane, dunia nzima, hata Freemason share. Yani utakuwa umefanya kazi nzuri sana, vile vile utaturahisishia kazi yetu kusongesha mbele. Basi nilikuwa na nyuma kamera Mr. Santo, unaye mimi hapa Sam Boy. Chao chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.